Kwenye taarifa inayofungamana na mambo ya elimu, ambapo shule nyingi za Garissa, Wajir na hata Mandera zimerejelea masomo licha ya walimu wanaohudumu eneo hilo kutaka serikali kuhamasisha kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Haya yanajiri baada ya walimu 18 kuuawa na magaidi mwezi Novemba mwaka jana, na tayari serikali imeanza mikakati ya kuwapa walimu eneo hilo ulinzi katika maeneo ya mipakani. Hamza Yussuf aliandamana na maafisa hao na hii hapa taarifa yake.
We don't expect miracles.
Ndio taswira za shule nyingi hapa kaskazini mashariki, huku wanafunzi wakifurika shuleni baada ya likizo ndefu.
Kwa hakika tatizo ya teachers ama insecurity haikuwa prevalent sana hapa kwetu. Walimu wako na the turnout for the teachers is almost 100%.
So ours is to continue working the way where we are, and the government do its part to teachers and to all Kenyans.
Mashambulizi ya mara kwa mara na mauaji ya kiholela yameleta sintofahamu, ambapo sasa sekta ya masomo imeathirika pakubwa. Walimu waliokuwa wakihudumu shule za Mandera hawajarejea, wengi wao wakihofia usalama, lakini si wote walio na hofu hiyo. Alfred Mananga ni mwalimu ambaye amepata kazi katika kaunti ya Mandera. Leo hii amekuwa mmoja ya wale walioabiri basi la kuelekea Mandera licha ya wenzake 18 kuuawa mwaka jana.
Sisi wote tukiamua kuacha kuja Northeastern and since it is part of Kenya, nani sasa atakuja huko kama si sisi?
Kwa upande mwingine, serikali imeonekana kuchukua hatua na kuanza kuwapa ulinzi mkali wasafiri wanaoelekea maeneo ya mipakani. Hii ndio barabara ya kutoka Garissa hadi Mandera. Kwa sasa tumeandamana na maafisa wa usalama kuhakikisha kwamba hakuna atakayeleta bugdha katika barabara hii. Wakuu wa serikali katika eneo hili wameahidi kuipa elimu kipaumbele kwa kutoa ulinzi wa kutosha kwa walimu.